Namungo FC bwana washaondoka pale Luanda. Umeona bwana, wanarudi nyumbani baada ya mkwamo waliopata tangu juzi kufuatiwa kuzuiwa na wenyeji kwa sababu ambazo hazieleweki. Namungo ilikuwa Angola tangu Ijumaa jioni ambako walikwenda kwa ajili ya mchezo wa kwanza wa mchujo wa kuwania kuingia katika makundi ya kombe la shirikisho dhidi ya wenyeji Primeiro de Agosto, mechi ambayo ilikuwa ifanyike jana Jumapili uwanja wa Novemba 11 hapo Luanda. Lakini CAF ikaifuta mechi hiyo kufuatia wenyeji kutaka kwa kuwaweka karantini wachezaji wote wa timu hiyo baada ya kuwapima na kukuta watatu Lucas Kikoti, Fred Tangalu na Hamisi Mgunya wana COVID-19 pamoja na mchezaji mkuu Mali Kaaya. Kwa tukio lile kwa kweli Namungo hakuridhika nalo, na baada ya mabishano ya hapa na pale, hatimaye taarifa zikawafikia CAF, na CAF baada ya kufuatilia ile usakata lenyewe wakaamua kuifuta hii mechi. Na sasa hivi CAF ndo atatoa tamko juu ya mustakabali wa nani atakwenda hatua ya makundi kombe la shirikisho. Lakini ni matumaini kwamba kwa mujibu wa kanuni zilizopo Namungo watafuzu kwenda hatua ya makundi kwa mujibu wa kanuni na ukilinganisha na tukio lenyewe lilivyokuwa. Kwa sasa hivi tunajiunga na mwenzetu Elius Kambili ambaye alikuwa ameongozana na hiyo timu ya Namungo kwenye hiyo safari yake ya Angola, akitupa taarifa ya namna kikosi kinavyorejea kutoka Luanda. Kambili.
Ndege na muda wote kwanza hivi sasa tunaweza tukashuka katika basi tukaelekea kwenda kupanda ndege tayari kwa safari ya kurudi nyumbani Tanzania. Kiukweli kila mmoja wetu amefurahia kwamba sasa hivi kidogo tuna uhakika wa safari ya kurejea nyumbani. Kwa hiyo mwanzo ulikuwa taharuki, ni wenyewe hao ni wale ambao waliturusha kutoka Dar es Salaam, Tabora, Tabora mpaka hapa Luanda nchini Angola. Kwa bila shaka mambo kama unavyojionea, mambo ni mazuri kweli kweli, kwamba muda wote kuanzia hivi sasa tutaweza kuelekea katika ndege tayari kwa safari ya Tanzania. Zoezi linaloendelea hivi sasa ni la kugawa hizi hati ili kila mtu aweze kuwa na yake, kupata ule uhalali wa kushuka na kurejea Tanzania. Ofisa kutoka TFF Ibrahim Mohamed, yeye ndo anasimamia zoezi hili na tumekuwa naye tangu siku ya kwanza, na ni yeye ambaye alitoa taarifa kwa TFF na kisha kuandika barua pepe kuelekea Shirikisho la Soka Afrika CAF, ndipo CAF ikachukua uamuzi wa kuufuta mchezo huu. Naam, ni uhakika sasa wachezaji au niseme msafara mzima wa kikosi cha timu ya soka ya Namungo ndio kama unavyoona unashuka kwenye basi kuelekea katika ndege. Kwa hiyo uhakika wa safari ni wa 98% mpaka hivi sasa. Baada ya misukosuko ya siku kama tatu hivi hapa jijini Luanda nchini Angola, hivi sasa safari ya Namungo imeshaweza kukamilika. Kama unavyoona wachezaji wanaanza kuingia katika ndege wakitoka kule katika basi na baadhi ya viongozi pia. Kwa hiyo tuambie tu Watanzania kwamba sasa hivi hali ni nzuri na kikosi cha timu hii ndani ya masaa 6 mpaka 7 kitakuwa kimeshawasili Dar es Salaam nchini Tanzania kwa kuendelea na shughuli zingine. Hatuwezi kuona mambo mengi sana, lakini kama unavyomuona kocha Hemed Morocco hapo, Steven Dua wakipiga selfie kwa furaha kabisa, maana nyumbani imeshawadia. Hakuna lingine ambalo tutalisubiria hapa zaidi ya dakika 10 ama dakika 7 zinazofuata tuweze kuruka kurejea nyumbani. Hakika tuweze kumshukuru balozi wa heshima hapa nchini Angola ambaye huyu ni balozi wetu wa Tanzania. Yeye alikuwa nasi bega kwa bega kuweza kutuelezea kile ambacho kinatokea, na ndo alikuwa anafanya mawasiliano kati ya msafara na maofisa wengine. Naam, ni kama mnavyojionea wachezaji wote wa Namungo na msafara mzima wameshaelekea kwenye ndege, na kilichobaki hivi sasa ni sisi pia kuweza kuchukua mizigo yetu na kuelekea katika ndege. Nikiripoti kutoka katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Luanda hapa nchini Angola, mimi ni Elias Kambili wa Azam Sports.
Babu kubwa sana.
Haya bwana.
Afadhali warudi bwana, maana da.
Bora nyumbani, unajua kurudi nyumbani unajua mitaa kwamba bana sasa hivi nina njaa nitaenda kupiga mihogo yangu ina kule.
Dada unasemaje sasa?
Mimi hapa nina jambo moja,
Uwe na yote tu moja litosha.
hilo hilo moja linaweza likatosha. Katika taarifa zilivyokuwa zinakuja za mara kwa mara, kuna sehemu Elius aliripoti kuwa ile timu ni ya jeshi, si ndio?
Ndio.
Na wao walipokelewa na wanajeshi na wakapelekwa katika ile hospitali ambao walitakiwa kwenda kukaa kule, hatimaye hawakushuka, wakabaki kwenye basi kwa takriban zaidi ya masaa 8. Ilikuwa ni hospitali ya jeshi ambayo ni kwa ajili ya karantini,
Na hata kempo alipelekwa kaishi ni ya jeshi pia.
na kempo waliopelekwa
Yaani kitu jeshi jeshi.
Kila kitu ya jeshi, si ya jeshi.
sasa. Yani kulikuwa kuna haja gani ya hawa watu kusema kuwa wasije kabisa?
Kuliko kukubali waende then waende kuwanyanyasa kwa namna hii.
It seems inasemekana wale walitaka kuwapa msukosuko Namungo kwa 48 hours wasitrain, wasifanye chochote, alafu waambia sasa kwa CAF wamezaa ingieni uwanjani wakiwa hawako fit, watandike sita za kutosha nane, alafu waje huku wakomae wapate draw wafuzu wao.
Waondoke.
Sasa bahati nzuri viongozi wa msafara walikwenda kule waliona mapema kwa wana update CAF. Kwa kabla mpango wao hujatimia, CAF washapata kila kitu, na siku hizi dunia sisi unajua ma selfie, mambo ya mapicha, mavideo yanarekodiwa, watu wanaona basi. So kongole kwa yule kijana Ibrahim nani alotuma taarifa zile CAF mapema.
Yes.
Yeye ni mkuu wa msafara wa timu ambaye anatoka ndani ya shirikisho la TFF. Namungo FC bwana wana